Rapper 50 Cent ni mtu ambaye huwajali kama mtu fulani hasa star wana ushikaji malali inapokuja swala kumtania kwenye kurasa yake ya Instagram. Hili walijali kabisa rapper huyu. Usiku wa kuamkia Jumapili ya Juni 27, sherehe za ufanyikaji wa tuzo za BET zilifanyika huko nchini Marekani na rapper mkongwe kwenye game hili Lil Kim alikuwa ni miongoni mwa performer waliofanya maajabu on stage. Wiki hii siku ya Jumatano, mashabiki wa kuvutiwa na kitendo cha rapper 50 Cent kuweka posti kimeonyesha Lil Kim kwenye picha iliyochukuliwa wakati akiperform kwenye tuzo za BET na kisha kumfananisha na Bundi mweupe kwa kumjumuisha kwenye picha pamoja na Bundi huyo. Kwenye posti hiyo 50 Cent aliyoiposti alisindikiza na caption hii semayo, ni nani ambaye ameweza kufanya upuzi huu? Sio sawa. Akiwa kama na kejeli, ni nani ambaye ameweza kuziunganisha picha hizi mbili, moja Bundi na nyingine Lil Kim kwa pamoja. Mashabiki wakamjia juu na kuanza kumshambulia kuwa alichokifanya sio sahihi na ni kutokumheshimu Rapper huyo aliweza kuinspire wasanii wengi tu hasa wa kike na wengine wakimhasa kuweza kuiondoa posti hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Haikuishia hapo, mume wa Lil Kim aitwaye Mr. Papers alionyesha kutokufurahishwa na hili, kwani alishusha comment kwenye posti hiyo ya 50 Cent na kusema kwamba usijaribu kabisa kumhusisha mke wangu na utani wako, umenisikia? Ukimtizama vizuri Lil Kim kwenye uso wake, pua yake ni kama imevimba kidogo, na ilitokana na kupigwa na mtu aliyekuwa naye kwenye mahusiano mwaka 2005 hadi kupelekea kupasuka kwa pua yake, hivyo ilimbidi kufanyia upasuaji wa eneo hilo ili kuliweka sawa. So kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya 50 Cent kimetafsiriwa ya kwamba ameweza kumdhihaki, yani kumfananisha na Bundi kutokana na uso wake ulivyo. Rapper Lil Kim pia ameamua kutokukaa kimya juu ya swala hili. Ameamua kuichukua picha ile ile aliyoposti 50 Cent kimeonyesha akiwa amewekwa pamoja na Bundi na kisha kuandika maneno haya kwenda kwa rapper 50 Cent. Upuuzi kama huo unifanyi mimi niteteleke hata kidogo, kwani mimi bado ni bora sana, ambaye kina mama, watoto na hata mashangazo wanatamani kuwa kama mimi, na hiki ndicho kitu ambacho nakipenda sana. 50 Cent, najua bado una machungu nilipokutolea nje baada ya kuniomba tutoke kwa ajili ya dina na nikakukatalia. Basi sawa, inabidi tutoke maana una mpenzi mzuri kwa sasa na mimi pia nina mume ambaye ananipenda sana. Twenzetu. Na nyie ambao umekuwa mkimsakama mume wangu, mjue tu kuwa mume wangu anajua ni nini ambacho anakifanya kwa mkewe, kisha akaweka neno kali hapa, alitukana kidogo. Hapo akamalizia kwa kusema, 50 Cent, nimeeleza kila kitu juu yangu na yako kwenye kitabu changu ambacho kitatoka mwaka huu mwezi Novemba. Hakikisha una pre-order. Kila mmoja abarikiwe na muwe na amani. Huyo alikuwa ni Lil Kim kwenye ukurasa wake wa Instagram. Posti hii imeweza kuzua gumzo sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni nini ambacho kipo behind kati ya rapper 50 Cent na huyu female rapper Lil Kim mpaka kupelekea kuweza kuyasema haya yote kwa umma? Na ukumbuke 50 Cent na rapper huyu wamewahi kushirikiana kwenye single itwayo Magic Stick ya mwaka 2003. So kitu chochote ambacho kitaendelea kati ya wawili hawa nitakujuza hapa. Hii hapa ni SNS. Mimi ni Jen Man.